Tuendelea kuunga mkono juhudi hizi zinazofanywa ili vijana waendelee kucheza michezo, kwa sababu tunaamini michezo inapochezwa watu wanajenga afya, wanajenga urafiki, lakini pia mnaendelea kuimarisha mahusiano katika jamii yetu. Mimi niwapongeze sana mabingwa. Tumeona mpira, lakini bado kwa kweli tunayo kazi ya kufanya katika viwango vyetu. Lakini ndugu zangu wanachalinze, sasa ujenzi wa uwanja wetu mkubwa kabisa wa mpira wa miguu katika halmashauri yetu ya Chalinze umeanza. Ujenzi unaendelea vizuri na tuna imani kabisa itakapofika mwakani mwezi wa kwanza tutakuwa na uwanja wetu ambao tutakuwa tunacheza mpira pale na mambo yanakwenda vizuri. Tumepata msaada kutoka kwa wenzetu wa China ambao mimi binafsi yangu katika hadhara hii niwashukuru sana, wanatuvesha heshima. Sisi ndani ya halmashauri ya Chalinze, pamoja na juhudi tunafanya kuimarisha michezo, lakini kuwa na uwanja ambao utatutambulisha kama uwanja wa Chalinze ni moja ya kipaumbele chetu. Tunataka vijana waje pale. Kama uwanja wa Miono unadunda, basi pale mpira utakuwa udundi, mpira utakuwa unatembea. Amesema Mwalimu Mgunda, boli litembee. Kwa hiyo ninaamini kabisa mpira utakuwa unatembea na mambo yatakuwa mazuri.
Jamaa alikuwa anaongea nani
Ndugu diwani na wote wa kamati ya waandalizi, nao pia nikupongezeni sana.
Mbwiga Mgusa.
Mimi nichukue fursa hii kuwashukuru vijana wetu ambao tulioshirikiana kwa pamoja kuanzisha Ujirani Mwema, hususan kijana mmoja anaitwa Nyaudu amepambana vilivyo.
Kwa hiyo wafanye changamoto ya kubadilisha mfumo, wabadilishe mfumo, wafanye kuongezeka pale mbele, wanaweza akabahatika kupata goli. Kabla hujaondoka, tuna mdau wa michezo hapa.
Lakini na mimi pia nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa mbunge Ridhiwani Kikwete ambaye ndio naibu waziri wa utumishi na utawala bora.
Tunaye hapa, ni mdau mkubwa sana wa michezo, amekaa kimichezo. Unaonaje kwanza fainali hii ya wewe kama kiongozi mkubwa katani pale?
Yeye ndio leo tumeandaa fainali hii kwa ushirikiano wake, kwani imepatikana ng'ombe kubwa kabisa, lakini pia kuna zawadi za vijana watapata
Fainali hii inaleta chachu gani katika serikali ambayo wewe upo?
Kwanza, salamu kama mdau wa michezo na vijana, michezo wa kata ya Mkange pamoja na kata ya Mandela ambao ndo wamefika fainali.
siku ya leo. Tarehe 10 mwezi wa 10 tutaanzisha mashindano makubwa ya Diwani Cup. Na imani kabisa kwa kupitia michezo hii ambayo ya Ujirani Mwema tunaanza kumaliza siku ya leo, vijana wamefurahia, na nyinyi wenyewe waandishi wa habari mmeona jinsi gani uwanja ulivyofurika.
Lakini sisi pia Miono tunaamini kwa mechi nyingine au shindano lingine hatutatolewa mapema.
Kwa hiyo na mimi kama mwakilishi wa watu natumia fursa hii kuwaomba wadau wa michezo, wako wengine wana makampuni yao hususani kama Sayona, kuna wengine sijui Embeti, wawezeshe zile jezi zao, vifaa vya michezo hususani mipira, ili watoto wao waweze kuvaa, watangaze zile bidhaa zao kwa ujumla wake.
Hicho ndo nacho tamani. Kwa mimi ninavyoona mashindano yanavyoendelea, bwana, mpira dakika 90. Huwezi kusema nani atachukua, lolote laweza tokea.
Tunaendelea kumpongeza mbunge wetu wa jimbo la Chalinze Ridhiwani Kikwete kwa misaada ambayo anatupatia kwenye kata yetu ya Miono, hususan kwa vijana wetu.
Namwita the all time leader wa siku zote, amekaribia kufika, yupo getini tu hapa. Hivyo basi kwenye hii hapa eneo atakapofika tutaachia njia hapa, atapita hapa, tuachie pale pale, tutaachia njia pale, atapita pale
Kwani awamu ya kwanza alishawapatia vijana jezi pea 5, lakini pia akatuachia na mipira 9. Ndio hii leo vijana wanaendelea kuburudika.
wote tutasimama, tutamshangilia waziri wetu, naibu waziri amefanya makubwa, angalia yuko pamoja nasi.
Kwa hiyo tunaendelea kumuomba isiwe mwisho na isiwe mwanzo, ili aweze kutusaidia vifaa vya michezo hususan tena jezi, lakini pia na mipira kwa ujumla wake.
Fainali ya leo imekuwa na
Lakini sambamba na hilo basi tunaomba na wadau wengine wajitokeze ili kuweza kushirikiana na mimi kama diwani, lakini na mheshimiwa mbunge kudumisha michezo hii ambayo tunaendeleza kwenye kata yetu hii ya Miono.
mnatengeneza hamasa kiasi gani katika watu ambao kwa watu ambao waandaaji walioandaa
Meseji yangu kwa vijana, mimi nataka tunapoanzisha fursa kama hizi wajitume, wajitume ili mradi watengeneze ajira yao.
Asante sana. Naomba mgeni kwenda kuingia,
Michezo ni ajira, michezo ni fursa kubwa. Nina imani kwa kupitia michezo hii ambayo tumeianzisha na hiyo inayokuja, vijana watapata maendeleo makubwa sana kwenye jimbo letu la Chalinze, lakini hususan kwenye kata yetu ya Miono.
tena na mgeni rasmi wapate kuwaona pia.
Mzee wa Simba sio jana afisi, na siku zote katika maisha yako ukiliona daftari zito, basi utabeba mfuko wa simenti. Kwa hiyo ndugu zangu, tusome, ila kitu cha kwanza kikubwa katika maisha, tatizo sio kuamka mapema, unakwenda wapi?